Huyu KRG.
Niambie.
Kuna kipindi fulani ambacho KRG amekutemea makali sana. Hivi kwanza wewe na KRG mpoaje kabisa?
Ule si unajua ule
Mmezinguana sana by the way katika simu zote mitandao pale twaziona pia. Kuna kipindi fulani hata karibu bwana vipi mkono wa muwe sehemu fulani.
unajua saa hii hata sikuwa nataka tumuongelee ukweli.
Tumuongelee basi kidogo tu.
Sasa the thing is hata nimeona ametoa ngoma ingine iko chini bwana. Hey, ngoma bwana. Ngoma iko chini bwana. Hey, hey. Ai bwana. Nani ana advise huyu jamaa? Ndio sasa ndiye anatembea na yes man huyo.
Lakini bwana unaongelea hivi KRG bro.
Hey, huyo mpaka sasa tumsaidie.
Ehe.
Aandike mziki za hatari hatari.
Ehe.
Tumsaidie. Juu sasa hiyo ngoma yake jo inaukwea mlima.
Ehe.
Anyway, unajua saa zingine bro, mkwe marafiki msikwe marafiki, kila mtu ana opinion yake.
Yeah.
Kuna kitu chango power, yani opinion yako Manucho, no matter kama hata nitakuwa rafiki yako aje, lazima ibaki kuwa opinion yako.
Mhm. Yeah.
So mimi I believe in one thing. I believe mimi nikisema kitu, nimesema, nikisema kitu hapana, namaanisha hapana.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa sometime yeye anasema kama statements zingine za naweza ziita hata nisitumie jina za ambazo hazi make sense, something that doesn't make sense. Anaudhi watu, unajua saa zingine unasema ati oh, ati sasa mafuta imepanda, unaongea mambo ya mafuta na huna gari. Yaani ana make sense.
Yeah.
Anasema tu vitu. Sasa mimi nikikataa hiyo anakuja anaanza kushika feelings, anaanza kuleta feelings.
Mhm.
Sasa unaona hizo vitu tunakosana most of the time.
Mhm.
That's why unaona mimi na yeye hatuwezi sikizana.
Unasema kwamba KRG ametoa ngoma fulani ambayo iko chini sana.
Ai, ya ngoma bwana.
Hivyo unamrate vipi? KRG unamrate vipi katika kwa wasanii wengi sana humu ndani?
Niko
Unahisi kwamba tukimpa muda pengine kuna performance fulani ambayo anaweza kuja piga kubwa amani ametoa tu ngoma vivi hivyo hivyo tu alafu unaichukulia hivyo pia. Binafsi mimi nakubali ngoma za KRG by the way.
Ni ile tu ngoma moja tu ile mimi nilikuwa ndani, nilikuwa moto, ile mambo imechemuka ile. Najua tulimsaidia sasa akakua, sasa ameua. Lakini nini hii ngoma ametoa hii bado sana.
Ehe. Ehe.
Inaitwa sijui una shida gani, wamefanya na Darasa.
Kuna ngoma pale 4 hours ago.
Una shida gani?
Una shida gani amepiga pale na Darasa?
Yeye ndiye ako na shida bwana. Bwana toi bwana. Toa ngoma ambazo tuelewi bwana. Sasa bwana,
Ni sawa bro. Ni sawa mwanangu bwana, sababu ya muda. KRG pale umemzungumzia. Hivi bwana, katika project zako za mwisho kwa dakika moja tu, pengine kuna kitu fulani ambacho umekipanga tayari kipo jikoni utakuwa unakisikia wakati wote, ama ni project gani ambayo tayari ina hivi hivi sasa hivi unavyozungumza?
Kuna ngoma yangu mpya ina come through. It's a big tune.
Mhm. Yeah.
It's my solo project.
Mhm.
Hiyo ndo ile sasa nasema watu wangu, it's one of my best also release na I'm really anticipating kutoa hiyo ngoma soon.
Yeah. Mhm.
Hiyo ndo ngoma yani naenda, I'm going to Mombasa kesho na travel, naenda kufanya hizo mashoot na mambo yote. So what to expect a lot from Dufla.
Yeah.
And also kuna collab yangu ya dancehall artist, a very big dancehall artist.
Mhm.
Maybe mmemsikia kwa mangoma zake. He is from Jamaica, a big artist.
Yeah.
So what to expect a lot manze, juu mimi sahii ni mziki. Comedy nimeachia KRG.
Au sio?
Yeah man.
That is it. Bwana, mimi nashukuru.